Isomeni Biblia yote yote, na mkiisoma Biblia yote hamtakuja kanisani kutaka maombezi tu, mtakuja kanisani kutaka ushauri. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kutoa ushauri. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kutoa maonyo. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kukemea na kuweka sawa pale mambo yanapokuwa hayaendi sawa. Mcha Mungu anatakiwa kutoa mwongozo wa uelekeo, nchi ielekee wapi sasa. So msishike sehemu moja ya kwamba tutiini mamlaka. Biblia kwanza, hakuna mahali ambapo pametaka tukuombee sasa wewe na mamlaka yako. Hakuna mahali panataka kwamba tukuombee. Hakuna. Hiyo ni yali yetu, tutakuombea pale ambapo tutaona umefanya mambo mema, umetupendeza kwa mema, umetufanyia mema, basi tunakuwa na dua kwamba Mungu bariki sana. Aisee, Mungu kama alivyotubariki basi Mungu mbariki. Lakini ukitufanyia mabaya na ukituumiza pia, tutakuwa na dua ya kupate yale ambayo kama vile ambavyo tunaumia, basi Mungu yatazame na kuyaona machozi yetu, Mungu itazame aibu yetu, vivyo vivyo hata yeye ikamkute hivyo hivyo. Usilazimishe maombi kwa mtu ambaye unakuwa unajua kabisa kwamba hujampendeza. Atakuombea kifo, atakuombea ufe, atakuombea umwe, atakuombea udhalilike, uaibike, uwe kama upepo, upotee. Yale ambayo yanatokea kwa wananchi na wewe yakupate hivyo hivyo, kama wanavyotekwa na wewe ukatekwe na kuuawa huko. Hayo ndio yatakuwa maombi ya wananchi na dua za wananchi pale ambapo unakuwa haufanyi, hauwafanyii sawa sawa, hauwafanyii mambo ya kuwapendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliwahi kusema hapa huko nyuma, hata kama ikitokea kwamba tunafanya jambo lisilokupendeza, tuombee,
Ukifanya mabaya hatukuombei, tunakwambia. Mithali 28 mstari 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Na Danieli 4 na ule mstari wa 27, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Huenda ukazidishiwa siku zako za kukaa raha.
kwa sababu sisi ni wanadamu. Kwa hivyo uko uwezekano wa sisi pia kukosea, na ututazame hivyo kwamba tumekosea kama wanadamu.
Na vivyo vivyo pia sisi ni wanadamu. Hivyo mnapokuwa mnafanya maamuzi yatakayotuumiza, mjue kuwa na sisi ni wanadamu. Hivyo hata tukiliati na kufanya kile ambacho nyie hamjakipenda, basi mtuchukulie kama wanadamu ambao tumeumia. Katika Luka 6 na ule mstari wa 31, Biblia inasema hivi: na kama mnavyotaka watu wawatendee, nanyi watendeeni hivyo hivyo. Vile ambavyo unataka wewe tukuheshimu, na wewe tuheshimu. Vile ambavyo unaona wewe ni vizuri kufanyiwa, na wewe utufanyie hivyo hivyo. Kama nyie ni wanadamu, na sisi mnaotutendea hivyo ni wanadamu pia.
Lakini kazi yako ni kutuombea. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu unayemcha Mungu na unasoma Biblia, na Biblia imekuagiza kuheshimu mamlaka.
Kwa sasa kwenye nchi hii nyie ndio mmekuwa kama mabosi na sisi tunakubali kuwa watumwa. Basi nitakwenda kusoma katika Efeso 6 mstari wa 8. Efeso 6:8 anasema, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au ni bwana ni huru. Nanyi akina bwana watendeeni wao hayo hayo, mkiacha kuwaogofya, yani mkiacha kuwatisha, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo.
Na ili mtu umheshimu, ni lazima uwe na makubaliano fulani, yani ni kama unajinasibisha.
Jibu la kwanza ndilo sahihi. Yaani ili mtu mheshimu ni lazima muwe na makubaliano fulani, na katika yale makubaliano uwe unaona anaenda sawasawa na mlivyokubaliana. Akienda nje ya makubaliano hautamheshimu, hata kama utaogopa kumwambia, utamuogopa, lakini hautamheshimu. Utakuwa na hofu ka uongo na kauoga, kale ka nidhamu kauoga, lakini kiukweli kutoka ndani mwako hautamheshimu kama yuko nje na makubaliano.
Kama huyo mtu anafanya vibaya, anaamua vibaya, hautaweza kumheshimu mtu ambaye anafanya mambo ambayo hayakupendezi. Huwezi kumheshimu mtu ambaye anafanya mambo ambayo unachukia, unachukizwa na hayo mambo. Huwezi kumheshimu hata siku moja. Utamuogopa ila hutomheshimu.
Sasa ili umheshimu hata ambaye anafanya maamuzi yasiyokupendeza, wewe kumbuka tu kwamba wewe ni mcha Mungu, alafu unatakiwa kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama kweli mnahitaji kuenenda kwa kuitumia Biblia, msishike ka kifungu kamoja kana kuwasimamia nyie. Isomeni Biblia yote yote, na mkiisoma Biblia yote hamtakuja kanisani kutaka maombezi tu, mtakuja kanisani kutaka ushauri. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kutoa ushauri. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kutoa maonyo. Mtajua kabisa kwamba mcha Mungu anatakiwa kukemea na kuweka sawa pale mambo yanapokuwa hayaendi sawa. Mcha Mungu anatakiwa kutoa mwongozo wa uelekeo, nchi ielekee wapi sasa. So msishike sehemu moja ya kwamba tutiini mamlaka. Biblia imesema mtutii. Kwa hiyo mtutii tu kwa sababu wewe ni mcha Mungu, utii tu hivyo. Na kwanza hakuna mahali ambapo pametaka tukuombee sasa wewe na mamlaka yako. Hakuna mahali panataka kwamba tukuombee. Hakuna. Hiyo ni hiari yetu, tutakuombea pale ambapo tutaona umefanya mambo mema, umetupendeza kwa mema, umetufanyia mema, basi tunakuwa na dua kwamba Mungu bariki sana. Mungu muongoze huyu mtu. Mungu mguse, mfanyie jambo yani sawa sawa na lile ambalo kama alivyotubariki basi Mungu mbariki. Lakini ukitufanyia mabaya na ukituumiza pia, tutakuwa na dua ya kupate yale ambayo kama vile ambavyo tunaumia, basi Mungu yatazame na kuyaona machozi yetu, Mungu itazame aibu yetu vivyo vivyo, hata yeye ikamkute hivyo hivyo. Usilazimishe maombi kwa mtu ambaye unakuwa unajua kabisa kwamba hujampendeza. Atakuombea kifo, atakuombea ufe, atakuombea umwe, atakuombea udhalilike, uaibike, uwe kama upepo, upotee. Yale ambayo yanatokea kwa wananchi na wewe yakupate hivyo hivyo, kama wanavyotekwa na wewe ukatekwe na kuuawa huko. Hayo ndio yatakuwa maombi ya wananchi na dua za wananchi pale ambapo unakuwa haufanyi, hauwafanyii sawasawa, hauwafanyii mambo ya kuwapendeza, hawatakuwa na dua njema na wewe hata kidogo.